Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili Jumapili ya leo ni historia ya dhahabu Ikulu Chamwino. Samia mamia washiriki uzinduzi, amkumbuka JPM kwa kuhamishia serikali Dodoma, asema Dar itabaki jiji la biashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango asema ni lulu ya nchi, JK ndiye kete ya Chamwino kuwa Ikulu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni yametimia ndoto iliyodumu kwa takriban miaka 50 ya hayati Mwalimu Julius Nyerere ya makao makuu kuhamia Dodoma imetimia kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuzindua Ikulu ya Chamwino kwa kishindo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Papa uso kwa uso na maaskofu Tanzania, habari katika ukurasa wa pili. EAC kupigania tulia urais IPU, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mbowe atoa sharti kujiunga Chadema, Lissu alilia stahiki zake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni njozi ya timia, ni serikali kuhamia rasmi Dodoma, Ikulu yazinduliwa, JK asema historia imeandikwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wazazi wasimulia machungu kuondolewa watoto afya kadi, habari katika ukurasa wa 3. Wamiliki wa baa hoteli wamtikisa RC makala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kitendawili kuwasili mwili wa mkono chateguliwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika IGP Wambura agiza askari 19 washtakiwe, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele Jumapili ya leo limeandika michezo, Yanga Singida Big Stars hapatoshi FA Cup, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Ikulu ya viwango. Dondoo moja ni ya Chamwino, rais azindua rasmi. 2, Samia Complex kujengwa ukumbi wa mikutano wa watu 3,000, kuwa na viwanja vya michezo mbalimbali. 4, kuwa na majengo ya viongozi wa EAC SADC. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika JK eleza safari ndefu ya ujenzi. Lakini pia gazeti hili limeandika utata kifo cha mwanafamilia da watuhumiwa mbaroni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Dr. Mwinyi aeleza shauku wa Tanzania kujua undani wa Ikulu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Afya, tikiti maji linavyozuia maradhi mbalimbali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Taifa Tanzania lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Chamwino, ikulu kubwa zaidi duniani imejengwa kwa nguvu za Watanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika Lushoto hadi Buckingham Palace, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ni msichana wa Kitanzania akutana na Mfalme Charles wa tatu baada ya kushinda tuzo ya Prince Trust International. Amefanya kazi kubwa kusaidia wasichana kusoma kijijini kwao wilaya ya Lushoto, Tanga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni sakata la watoto njiti Tabora, mapya ibuka, habari katika ukurasa wa 5. Serikali yajipanga kwa nishati safi ya kupikia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni show ipo huku Singida, moto utawaka, tambo kila kona, Yanga yatua na mkwara ya saka rekodi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni nusu fainali, Singida Big Stars wao wakiwa katika nafasi ya 4 kwenye ligi kuu Tanzania bara, wakati huo Yanga wakiwa katika nafasi ya kwanza na ndio mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Gazeti hili likiandika vikosi vya timu zote mbili pamoja na formation. Kwa upande wa Singida, namba 1 ni Haule Jiane, Yasin Wawa, Kano, Andambwile, Kagoma, Kaseke, Bruno Kibabage. Formation wanaotumia ni 4231, wakati Yanga ni Metacha Juma, Kibwana Mwamnyeto, Baka Bangala, Moloko Shoboi, Mzize, Mudathiri Musonda. Formation ni 442. Mchezo unapigwa leo saa 9:30 alasiri. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Simba ipewe maua yake, rekodi za ibeba Afrika, mbili za mwisho ligi kuu ni Simba dhidi ya Polisi, mchezo utapigwa tarehe 24 Azam Complex Chamazi, na Simba dhidi ya Coastal Union, mchezo utapigwa tarehe 28 uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika mtu wa mpira Nabi ni bonge la kocha, habari katika ukurasa wa 17. Simba Yanga mwendo wa noti, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Chama Aziz Ki kazi ipo, Mastaa AF mtegoni. Lakini pia gazeti hili limeandika big match ni Manchester City versus Chelsea, ni Premier League leo Jumapili ni Manchester City versus Chelsea, mchezo utapigwa saa 12:30 jioni uwanja wa Etihad ukishuhudiwa na mashabiki 53,400. Gazeti hili likiandika unatoa hutoi. Premier League leo Jumapili ni West Ham United versus Leeds United, mchezo utapigwa saa 9:30 alasiri. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumapili ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.